And services, call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Unajua Champe ametuambia nani is a very powerful man. Bravo is a very powerful man. You know that's a general answer. He's a very powerful man. How? How does he operate? Huh?
Is it God? Because I know God is powerful.
Unaona? So huyu mtu ni wakina nani?
And God is omnipresent.
Kuna wale watu ambaye anafanya na wao kazi karibu.
Hii ni tycoon mkuu kwa yani
Unaona? Kando na yeye kuna yule mtu ambaye anafanya kazi na yeye karibu.
ai, unajua anajulikana na maminista
Hmm? Na ana move aje, gari, ndege, pikipiki, mguu, vitu kama hizo.
sana sana, sana sana ni flight.
So anasapotiwa na ministers wa serikali ama ministers wa gani?
Flight, ministers na flight na mangava, alafu watu wa abroad unapata. So huwezi, yani huyo ni mtu huwezi jua, cause nyumba huyo ni mtu anaishingi sana, yani ma apartments kubwa kubwa, yani ngumu sana umjue.
Hmm?
Na the more unataka kumjua, the more una karibu kukufa. Hiyo ndio kitu mbaya. Cause mimi kama usikie hivyo, mimi hata ili mnipinge risasi wazito mimi, cause mimi najua huyo jamaa kama ni pesa yako sikia ni pesa.
No, fanya hivi, fanya hivi, oe, fanya hivi, wacha nikuambie kitu moja. Sisi sio watoto. Na kwa tunaongea unatuambia mambo na risasi, risasi sijui nini. We can give you that nini bullet kama unataka.
Tutakupea kamba ujinyonge juu sisi hatuwezi kuwa na wewe, makosa ni yako.
Unaona? Mambo na kututishia kutuambia mambo na sijui utajinyonga ama utafanya nini. Those are stupid nini.
Kwani maafisa ni wauaji?
Hmm?
Sisi kama unataka kukufa tutakubuyia tu kamba na 30 bob.
Yani shida juu ya shida. Hata ili mtu ni kama ni 9 million.
Ama nimpatie ile iko pale?
Ama tai tutakupea tai moja.
Unaona? So tukikuuliza swali wewe tuambie ile kitu tumekuuliza. Mambo na kukufa nani hata kufa? Ungekuwa huko ndio ungekuwa ushakufa sasa hivi.
Ama mtanipea ruhusa nimuue?
Haki utaniua, nifurahie sana. Bro, hiyo ni kosa ingine sasa iko juu. Nimeombewa na shetani amekuja tena mama. Nadhani 9 million ni rahisi wewe.
Mr. Frederick.
Kuna jamaa mwingine yule ambaye tulikuwa tumechukua tulishika last time na akatoroka. Yule alikuwa na pikipiki ameniambia hiyo kazi amefanya kabisa, alikuwa KDF officer na aliresign kazi na akajoin hii group.
Yaani Champe umeshika 9 million.
Alikuwa na brag. Alikuwa na brag vile anajua ameshika bunduki for 5 15 years na anajua vitu kama hizo. Unaona? Na jana nini ile siku yenye tulikutoa OC tukakuja pale na huyu kuna ile maneno huyu daktari aliniambia. Kuna ile gari aliona hapo na alidescribe exact man huyo Bravo. Yeye hakufika, alitumana au vijana wakaenda, yeye akabaki kwa gari pale.
Ilikuwa V8. Ile alikuwa amesema.
So vile alimdescribe na nikaenda kwa ile CCTV ile footage nikaona ni yeye. Kando na hiyo nikaona huyu jamaa ambaye hii pikipiki hapa, ha? Mwenye tulichukua kwa hiyo pikipiki wakiwa na yeye. So nikaona ni kama walikuwa close, meaning kama labda Champe anajua yule jamaa, anajua wale watu ambao wanafanya close na yeye, unaona? And hapo ndio unaweza muuliza kama anajua huyo jamaa, kama anajua huyo jamaa ama amewahi muona ama bado huyo ni mtu amekuja mgeni, unaona?
Huyo walikuwa waduthi.
Yes,
Okay, acha nichukue simu.
ndio itatusaidia kwa sababu ile nduthi unajua bado iko pale ndani na simu yake niko nayo pia.
Okay.
Yeah.
Acha nichukue simu hapa. Organize.
Umuonyeshe hiyo nini tujue.
Mkubwa, tueleze kwenye babangu wako, si anajua?
Wewe leta simu. Nataka tuende polepole. So wakati mlikuwa pale mlikuwa mnapatana na wakina Elvo, wakina ambayo ulikuwa unasema Baba Meno.
Kuishi na magaidi si rahisi. Hata hao wazito ndio nawahurumia man. You have to cooperate. You have to cooperate.
Mliwekwa pamoja ama wako area ya, kila mtu ako different?
Different area. Different areas. Sasa kama baba nani ndio nilimwacha akiwa ndio nilikuwa namuonaona sana baba Meno.
Nani?
Baba Meno.
Ati nani?
Baba Jino.
Baba Kafue ali ni kinini ali nini ati
Huyo mzee, huyo mzee.
Anaitwa Baba Jino.
Baba Jino.
Nani sasa hiyo ni jina mnampea huko?
Huyo ndio nilikuwa naona. Sisi na yeye amesimama ni yeye mkubwa wa store. Nielewa. Na hizo mandawa. Wazito, hiyo maisha si rahisi.
So we unataka tukusaidie aje? Sema vile unataka tukusaidie.
Lakini kama huyo jamaa sasa hivi najua maisha yangu iko hatarini. Hatari. Kama huyo kijana akumaliza.
Unataka tukusaidie aje?
Huyo jamaa usikie pesa.
Ni sawa, wewe mwenyewe unataka tusaidie yule ama wewe? Wewe unataka tufanye aje ndio tukusaidie?
Na bwana mkubwa, niwaulize swali. US government. Is it acceptable kufanya mtu interview? Si interview, interrogation na mtu amekaa tu starehe. I think huyu mtu anafaa kuwa amepiga magoti ama akalie kiti. Director, nipatie hiyo kiti mkubwa tafadhali.
Hapana.
He might be lying to us.
Haki
No.
Because ako too comfortable. Ama huoni hivyo ama ni aje bana? Kwani serikali ilichange?
Kabro, nimekuja kukuomba msamaha. Haki please.
Fanya
Don't
Serikali ilichange bwana.
no, fanya hivi.
continue hard.
Wewe tuonyeshe ile kitu ulikuwa unatuonyesha.
Mkubwa, unajua nimeona ukifanya kazi mingi sana.
Stop.
Usihurumie huyu mtu bana, asikuwe ni fisi hapa.
Na si muru.
It is not.
No, na hivyo vile nimempeleka ndio maana unaona fanya hivi senior.
Kabro,
Unaona hivyo vile nimempeleka hivyo. Ngoja mimi naongea.
please, please.
Unaona hivyo nimempeleka hivyo ndio maana unaona hapa kwa hapa sasa anakuambia hivyo nini. Unaona? So hebu tuonyeshe hiyo ni nini iko wapi. Aone kama anajua huyo jamaa ndio sasa tuone vile tutadili na yeye.
Hai.
Unaona?
Hii dunia ni mbaya.
Mbaya sana.
And this mission senior, kulingana na vile nimeiona, It needs a serious backup. With no recording. I'm very sorry to say so, but it needs a very, very, very serious backup. Na hiyo ndio itatusaidia kusafisha hizo vichaka zote. Ndio tukiingia pale we clear everything on the table.
Okay.
So I don't know how we are going to go about it. So Champe, wewe umeona hautaki kurudi kwa Bravo.
Bro, kwa
Si huku walikuwa wanalipa poa?
ni kubaya.
Ama sahii wewe unapanga aje ukiachiliwa pale huko kwa station, ukiachiliwa unataka kupanga namna gani? Unataka kurudi pale ama unataka kurudi kwa sini ama kuna vile umejipanga?
Naweza tu kuwa na family, naweza furahia bro.
Eh?
Maisha yangu sasa inahitaji family man. Wala.
Meaning unataka kurudi nyumbani? Ama hiyo family utakaa na family wapi? Huko kwa kina Bravo.
Ai, kwa siwezi ka bro. I'm very okay sasa hivi. Mkubwa zile manda zile
Bwana wao pale wameenda.
wa
Huyu jamaa unamjua?
unajuana na huyu jamaa.
Hmm?
Huyu.
Tuongeleshe tu, sisi ni unaweza kuwa customer wako.
Kama uleta nisikie venye ni
Sikuachili, fanya vile unataka ndio nione.
Huyu si nani?
Sikuachili. Unamjua?
Eh.
Ni nani?
Umepeleka pesa pale usi mlikuwa mnataka kufanya nini huko?
Yeah.
Siongee bwana.
Huyu si nani? Huyu si ni Kim.
Usini mambo
Ni Kim.
Eh, ndio upeleka pesa.
Hmm?
Pesa.
Pesa gani?
Hizo sasa tukimaliza, mimi nikimaliza kuchukuanisha kila mtu kile eneo anakuwa na nduthi. Ndiye alikuwa anapitia akichukua pesa.
Si hizi pesa si ulisema ni wewe unajipelekea? Ni unachukua unapeleka from to who?
I deliver the money. Niko na pesa. Pesa zote zinakusanywa eneo, si ndio?
Mm.
Zinakuja mahali niko.
Mm.
Huwezi acha eneo.
Mm.
Kuna watu wenye wanachukua delivery wakiwa na nduthi.
Mm.
Na huwezi muona. Unaelewa? But mkishaongea
So wewe unamjua aje?
Huwezi muona kwani
sasa, huyu unajua uzuri, mimi nilikuwa tushazoeana. Unaelewa? Tumeanza kuzoeana. Unaelewa? So namuelewa. Unaelewa? Ni ngumu sana.
sielewi.
Like nasema, unaona hawa wasee si mmoja, ni wawili.
Huyu jamaa umemuona Sam Charles?
Wanakuwa wawili.
Hao ndio wale walikuwa wametumwa wakukujie ukiwa OC.
Na ni manoma sana, hao ni maex.
Mm?
Hao wanakuanga watu noma sana. Hao ndio Bravo hutumia sasa. Hao ndio wanapeleka, hao ndio wanapelekanga pesa.
Max unamaanisha nini?
Ni ex wako?
Unajua
Hebu ngoja, unasema nimesikia ukisema ex, ni ex wako.
Na ex wote.
yani unapatanga huyo mtu
Ni ex
Ex Mathare.
kichwa yake ni mbaya.
KDF ama ex who?
Unaona kama kutumia mandawa
Ex Mathare.
Ama ex police?
X, ukisikia huko kwa eneo ni X, huyo ni mtu anaweza kuchinja na akule kichwa yako. Unaelewa? They don't mind.
Wewe sasa huko umefika kwa ex.
Bado ukitumia ndawa vizuri ndio unafikianga hapo, but ni ngumu.
Ulikuwa?
Mimi siwezi fikia huko.
Na ushaiona mapolisi huko?
Mimi ulinipata na nguo gani? Huko tunakuwa na hadi bunduki bro.
Tena, so unajua kutumia bunduki vizuri.
I had to, kuna mahali inafika inabidi kwa baba. Utasema hujui kutumia bunduki uwao. Si ni hivyo?
Tukupesa hii utupige naye.
Ai, hapana. Mimi man nishaacha hizo vitu man. Hata kama nikukufa tunataka nikufe nikiwa roho safi.
Nimekwambia the next time utataja hiyo nini ya kukufa, utakufa cha ukweli.
Najua sijui you are meaning man.
Sio, no, sio, haitakuwa sasa hiyo nini.
Nimezoea kutesa man. Because the more mnaendelea kuniambia maswali mpaka ni feel nasikia yani roho yangu walai nasikia ikiwa inatiririka machozi wazito, and you are the only people who could understand me.
Umezoea kuteswa.
Daily man. Daily kulia man. Pale na nashinda, unaona hivyo tu mnaketi hivi, nilikuwa na shida, wachana na nyinyi mko watatu. More than 20 boys man. Mtu kukungonga ngo hata heri mimi nafurahia.
Anyway, Mr.
I wish to.
Frederick, I think I have a lot of questions to ask Champe.
Ask him.
Na nasikia nikiumia moyo kwa sababu nimesikia akisema ya kwamba amekuwa akipitia hayo juu yangu, but wakati tulimpata pale alikuwa boss, so ni kumaanisha akiambia wale ngojeni hapo nakuja, na akuja ajilete mwenyewe. Ni kweli. Then kuna time walikuja kwa ofisi yangu wakiwa nacholea, wakaniibia laptop, wakaniibia lot of things hapa. Mimi ndio nauliza kwa nini hiyo wakati hata hangeenda kwa huyu neighbor ako hapa chini juu wanajuana na yeye, ajifiche huko na apige duru, watu wajitokeze wapige hawa watu. Kwa nini mkubwa inakuwa sasa saa hii ndio anasema alifanya hayo yote juu ya nini? Nikaona walienda mpaka Mpidiko. My dad, si unajua na kuanga alikuwa anafanya kazi jua kali because he's a mechanic. Walienda huko, you remember? Wakaenda wakamtrick, na ilikuwa ni usiku hao. Ilikuwa saa ngapi? I don't know.
Siwezi kumbuka.
Niliona ulitoka nje na ukaenda ukaongea na mzai. Kwa nini hungepotea hiyo wakati? Ukuje basi uniambie kuliko nipeane babako, nimejileta. Ama ujipeleke to the nearest police station. Why? Anyway, I understand ni juu ya dawa. Ni kweli. Mkubwa, I think Champe akona mengi ya kutueleza because anajua kwenye walipeleka babangu. Hata afadhali tu uende unionyeshe babangu pahali alikuwa analala. Niende tu nichukue hiyo mchanga, nikuje na pasta tuiombee because najua Mungu atatuma miujiza kutumia hiyo. Lakini tuonyeshe tu a flowing ring. Wacha kutueleza hivi, wacha kutuambia hivi, ukikuja tena kesho unatuambia hivi. Tupeleke, tuonyeshe na action. Utuambie tuendeni na mjihamu vizuri. Mkubwa ama niaje?
Kweli.
Then tena hapa kumekuwa na shida ingine, sijui nayo itakuwaje about money. Sijui kama hiyo vitu nitaweka kwa sababu sio fiti ule jamaa asikie Champe ati ako na pesa zake. Unaweza ni advise aje?
No, huyo jamaa si already anajua. Kwani wakisema hivyo na anajua.
Kai. So Champe, wewe unaona kama babangu wako wapi? Tafadhali, kwa sababu nakumbuka last time ulitupeleka area 7 na wakati tulifika hiyo area 7 Ukatuonyesha pahali penye tulistuka tukarudi bio. Huko ndo babangu wako. Maybe kama ni backup, tuanze kujipanga na backup maze. Tusikuwe tuko hapa tuna shida tu tukiongea. Champe, give us a flowing thing maze. Huyo ni Jared. Wazazi wa Jared wamekuwa hapa. Mimi nimetusiwa matusi sijaiona. Brother ya Charles Kumbe ni mtu ambaye ni mkubwa kwa serikali. Ameniambia this studio will be closed soon. Eh? Kwa nini mnataka nikakule wapi? Si mulete tu hao watu manze kai. We. Mr. Frederick.
Yes.
Unaona tufanyaje? Because Mr.
I think eh?
Frederick, tukiendelea
Mm? Mm.
naomba tu. Najua kuna mtu anasema naongeanga sana.
No, ongea.
Itabidi niongee, mdomo ni ya kuongea. Mimi niko na stress. Na mimi najua uko na a lot of information.
I know.
Sababu kwa saa hii ni wewe unafuatilia.
Mm.
Mimi nataka nikuulize.
Mm.
Sijui kama director utakati hii. Tunaweza kwanza tafuta watchman wa hii plot na caretaker. Because kuna vile nafikiria ndio Bravo akuja hapa, there must be a connection between them.
Mm.
There must be a connection between them. Am I talking the truth?
Mm.
Huyo kwanza huyo watchman huyo. Huyo watchman man.
Mkubwa, I'm thinking that.
Mm.
Na kama inawezekana, hata afadhali useme immediately after this waitwe hapa. Because mi nashangaa. Nilikuwa hapa, ilikuwa ni mchana. Caretaker alikuwa anaosha pale. Watu wamekuja wamevaa hizo mask. Niliona mpaka CCTV, ni vile hata sijakupeleka hapo. Mimi nataka tu nikuulize kwa nini watchman alikuwa pale nje? Eh? We need to interrogate. Kwani hao watu walipitia wapi? Tusikuwe tunakaa na Judas hapa. Na uliniambia I should not always trust anyone. Ni kweli?
Mm-hmm.
Unaonaje? What if we go to that direction? Kama itawezekana, tutafute huyo caretaker, tutafute huyo watchman, wamfanyiwe more interrogation because we need to understand what is the connection between them na hawa. Isikue hawa walienda maybe ama kukakuja gaidi akawapea pesa, kumbe wanasema wakati tuko studio wanasema ama ni aje?
Unajua, wacha nikwambie kitu moja.
Aha. Yes.
Hivyo vile unasema ni ukweli. But kuna mambo mingi sana. Your number is all over the world. Sahii hakuna, sidhani kama kuna mtu ana namba yako.
Yes.
Almost sahii kuna kila mtu anajua kwenye anaweza toa namba yako.
Yes.
Na wewe mwenyewe unashindanga saa zingine unasahau kuzima location yako.
Mimi nakuanga nimeizima hata saa hii.
Hmm?
Naizimanga.
Kando na hiyo, wale watu wako na hadi tracker kila kitu ende kila kitu. Hata mtu akizima location ikiwa una track simu
Si unaona hata nishaizima.
iko wapi leta?
Si unaona? Sasa.
You are joking, young man.
Yes.
Hii ni location umezima ama umefungua?
Hakuna laini. Kwani mkubwa hauangalii?
Hmm?
Yes. Kwani wanaweza track simu?
Hii simu siku iko na nini?
Haina laini.
Iko na inaitwaje?
GPRS.
Yes.
Oh, okay. Hawatumiangi laini.
So unafikiria ukizima line nini kama ina line?
Wako na IP, wako na email yangu.
Si lazima uweke line simu.
Hii si lazima.
Simu ikiwa on inaweza trackiwa.
Wakiwa na email, si ndio?
Unaona? Kitu kama hiyo. The moment umeweka ile line inatoa unatumia simu aina gani?
Okay.
So this is nonsense hii. Unaona? So hata ikiwa hivi bado unaweza patikana.
Okay.
Unaona?
Ama ikuange mteja.
So unaona? So hiyo ni ile kitu ambaye tunaweza angalia hiyo, si mbaya, but still kuna mambo mingi ambaye tunafaa kuangalia, kuchunguzana nayo kabisa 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 kabisa. Unaona? Huenda ikawa huyo soja ama huyo caretaker alikuwa amepewa kitu kidogo, ama wajua hapa kuna watu wanaingianga tu freely hivyo, sijaiona hata mimi Nikiingia hapa hata from the very first day huyo soja anampitanga tu hapa, hata hajai niuliza unaenda wapi na wewe ni nani, unaishi do fulani. So itakuwa the same same nini scenario happened in the nani case Bravo. So alikuja watchman is just there anaangalia tu watu, unaona?
But kuna kitu moja kama umewekwa kuna kitu
But I think we need to interrogate them.
Mm?
moja kama umewekwa security, watu kama hao majangili kama anasema walikuja hapo wamejifunika, hata ukiwa wewe ni watchman ama
Mm?
Sikujifunika, walikuwa wamejifunika mask.
kama walikuwa wameweka mamask, either you are watchman, lazima ushuku kitu.
Mm.
Unajua wewe mtu anaweza kuangalia hivi na ana shughuli na
Na tena walikuja mchana.
Unajua hata kile kitu pia ilifanya nianze kufikiria.
Mm.
Wakati nilimuongelesha aliniuliza, kwani ni wewe umeniandika?
Mm.
Na mimi pale nikimwambia nafungua mlango nikuje studio, akanifungia mlango.
Mm. Mm.
Nikamwambia hawa watu wanagonga gari ya bo na naona, akanifungia mlango. Unaelewa? Yaani ikakuwa yes, I'm the security guard. Unaelewa?
Mm.
But kuna security ya mahali tunaishi hapa, si ndio?
Mm.
Anapaswa kunipea ruhusa ya kuingia kwa gate cause me I'm security, si ndio? So cause tunajuana, si ndio? But hiyo siku alikaa ni kama anijui. Unaelewa?
Mm.
Baba. Kutoka hapo mimi niliepa kitu hivi.
Because I know one thing, Mr. Frederick, na hii kitu ushainiambia, you DCI officers, in case there is a problem, maybe tuseme there is a murder somewhere, the first people you immediately start to interrogate them are those people who are close to them.
Mm. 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 Mm.
Is that true?
Mm. Mm.
Tuseme kuna mtu ameuliwa pahali, ile mwanaume ama mwanamke, na ukaniambia mtu wa kwanza kwenda pale kuinterrogatiwa na kuanga ni wife, watoto wake na neighbor.
Mm. Mm.
Is that true?
Mhm.
Because hao wanakuanga wanajua ni nini ilikula huyo mtu. So according to this, mi nafikiria maybe we might be late, but pia tunaweza kuwa pahali pazuri. Before we go to interrogate those people, let's first of all interrogate those people around this nini these premises, because tunaweza kuwa tunaenda kufikiria bali na kumbe Judas yako wapi?
Mm.
Ni kweli?
Mm.
How do you see that?
Okay, no problem. We'll unajua ukiona mtu ana insist kitu ndio maana tunasaidiana. Unaona? Na nikiangalia vile tulianza kufanya kazi na wewe na mpaka saa hii you've much improved. Unaona? You are always alert and I'm happy for that.
Yes. Thank you.
So natakanga that your thinking capacity iko wide na hiyo iko poa kabisa, hiyo iko sawa. You see?
Thank you. This is Frederick wa kesho.
Eh? Yes.
This is Frederick.
So
Don't greet me. Sawa. Takupiga kofi wewe.
ngoja.
Wewe.
So ndio nakwambia Mr. Senior, maneno imekuwa hivyo and tutaenda kwa hiyo line.
Yes.
Nataka tuende polepole.
True.
Unaona?
So but sure.
Tuende polepole, hiyo tutajua, but still hatutaacha kuangalia ile kitu ambayo iko mbele yenye tushajua. Unaona? Hata kama tutajua walifikaje ama ilikuwa aje, tushajua ni wao walikuja na wamefanya hivyo. Unaona? So we have to deal with both nini, ile yenye tushajua na hii yenye hatujui. Tukideal na ile yenye tunajua, si walikuja huko tunajua ni yeye. So we deal na yeye tukitaka kuchukua wale watu, yani kurescue wale watu ambayo walichukua the innocent people. Unaona? Wakati tunaendelea kufanya hivyo, tena tunafaa tujue, is there any connection between the criminals or the goons and the people who are in charge of the Yes.
In this office.
Unaona? So ni hiyo kitu inaenda hivyo, but ukiconcentrate tu kwa hii hapa, then pale unakuta bado wanaendelea, you know you are chasing them. Unaona?
They are chasing us.
So the more bado utakuwa uko hapa chini itaenda, ama unaweza wa chase hivyo, Then kuna ile kitu ambaye ile progress yote ambayo umefanya, kuna yule mtu anawaambia hapa, kuna siku utawahi wafikia. Unaona? Ni kama uko nyuma yao na una shout na wanajua uko nyuma yao. So hizo nini zote they are very very much important. So tunafaa kujue hapa na tena tujue ile iko mbele, ile iko mbele. Unaona? And I'm very sorry senior, usione kila mtu ambaye ana watch hizi video zako unaweka pale wana watch kwa uzuri ama they are all your fans. Some of them are not fans. Don't call them your fans.
Yes, you told me.
Because hiyo namba huyo jamaa huwa anatumianga, hiyo namba yenyewe haiko huku. It is connected na kule iko. That's what I was working on it yesterday night. Na nikaona hiyo ni niko huko. So yule mtu mkuu ambaye ana sponsor hii kila kitu ako ng'ambo. Unaona? Na kuna vile wame organize kila everything there inaenda, yeye anatumia kompyuta pale.
Ako US ama ako
Yes, na hiyo ni nini nasoma huku.
Connection ni mingi wazito mama.
You see? So unakuta hao watu ndio wanaharakisha wanakuja kuona ile video ambayo umeweka, na then utapata ni wao wanakuadvise vile unafaa kufanya. You see? So ukiona nini kama hiyo, ni vile kuna vile saa zingine tunashindangwa vile tunaweza fanya. Unaona kama tungekuwa na pesa, there is totally nothing ambayo tungekuwa tunakuja jua the moment tumekuja pale tunaitisha hata kama ni support kidogo ya kutufanya tuende to rescue ama mtu fulani, they are there, they are watching na wanajipanga. Ndio maana unaona hii kitu inaendelea, na there is no way unaweza patana na hao watu au mafans wako bila kuweka hiyo video ama bila kuingia live. Na hapo ndio wao, kuna hao watu ambao wanasumbua, hao magaidi wako hapo wana watch wa kwanza, and ni wao watakuadvise fanya hivi, usifanye hivi. You see?
Na
So kama hiyo huyo mtu hayuko, sio asione kama ako mbali.
hata nakumbuka ukiniambia pia huyu madamu alishikwa, alikuwa anyongwe Vietnam. Alikuwa ametumwa na hawa mataikuni.
Si ndio?
So pia umekuwa mkitumana nje.
Hiyo ndio kazi tunafanya mingi.
So hii nini yote pale unataka sijui unataka nini? Mara wametumiwa sijui $1000. Unajua hiyo ni pesa mingi.
Ndio maana nilikuwa nakwambia akina elfu.
Jamaa wanatembea matako ikiwa imefura.
Kumbe ni dawa ziko hapo.
Ndio maana nilikuwa nakwambia haki tafadhali.
So huyo madamu namjua vizuri. Alikuwa anaitwa nani?
Jaribu sana kama ni elfu please tu. Kuzaa wase. Unaona hawako kwa kikosi na wanataka kuenda.
Alikuwa kunacholea.
Haki tafadhali. Hawa si.
Nasikia walifutwa kazi.
Unaona ukienda Vietnam ni.
So unaona senior, we need to be very serious and kama kuna ile support ambayo labda unajua kwenye tunaweza toa, we need it. This is the time we need it. Unaona? Because tungesaidia na my brother here, but now he is not capable. Sasa hii nikienda na yeye wajua nitakuwa na burden ya kumchunga na kuchunga tena maisha yangu na kuchunga maisha yako, and they can take advantage of him. You see? Na mtu hata kuja hapa niambie, oh, nimekuletea askari hapo wa sita ama watano wa wanne, muende mkasaidiane na wao. I will not go. Nitaenda na yule mtu ambaye mimi mwenyewe nimeridhika nayo na nimesikia nikiwa comfortable kufanya kazi na yeye. Naelewa? But you know hao watu lazima kuna ile kanini.
Unajua pia kuna mtu aliniambia pia tukiomba support we be very keen. Tusiende tuombe support kwa mtu ambaye atakuja atusaidie na hizo pesa, kumbe kuna vile wamezitibu. Tukipea hao maofisa hata hao unadhamini sana, pata wametugeuka.